Simama hapo leo, mantumane leo, mantumane leo, mantumane simama. Siku za nyuma nilikwambia tupitishe makubaliano, yakapita. Nimekufuata kiheshima, kitazima, kukuomba mumeo anioe tuwe mitala kimya. Sasa nikaona sasa hapa tulipokuja hapa tulipokutana leo, mimi niko kamili gado kwa chochote. Sasa nataka tupigane wewe na mimi, tuangalie nani atakayemzidi mwenzake. Huyo atakayeshindwa anaichukua mfinanga. Nikishindwa mimi, wewe nakupa mfinanga. Nikishinda mimi, mfinanga wangu. Mimi ndio mtoto wa Kindengereko hapo Rufiji, sitishini nyao wala mende, niko tayari.
Hivi wewe bibi vipi? Mimi nipigane na wewe? Si nitakuua tu bure. Jamani, kuna bibi wengine watafuta pa kufia tu bure. Nisikilize wewe mzee. Mimi sina muda mchafu wa kuendelea kubishana na wewe mtu mzima. Umenielewa?
Sikiliza nikwambie, unanidharau mimi, uniue wewe eh? Ndio.
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi.
Haya, mimi
Unajua ndugu yangu bwana, mimi nimekuja hapa na ombi. Sijajua wewe dada yako yupo, maana kidogo sasa hivi nikija hapa napaona pachungu. Anyway, mi na ombi moja. Katika ile barua baba yangu niliweka shilingi 50,000. Na hiyo pesa nilimwomba Doko. Sijui kama unamfahamu au, lakini najua unamfahamu kwa sababu ni bondia maarufu. Doko Tyson, ng'ombe la nyani, ana matatu matatu hapa. Nilimwomba ile pesa, japo sikumwambia sasa naenda kuifanyia katika jambo gani. Kanipatia ile, nikaweka kwenye barua ili madi nije niweke kishika uchumba, watu mnipende. Lakini sasa kwa situation ambayo ilitokea pale, nikaona kabisa hii pesa kuipata imekuwa na kasoro. Hiyo nikasema ni yule ni mwanangu Makea, damu damu, ndugu yangu kabisa, tunafanya kazi moja, hawezi kunikunjia. Sasa tufanye kitu kimoja, mimi nipate kidogo na wewe upate kidogo. Manake sasa katika shilingi 50,000 zuie 25,000 na mimi shilingi 25,000, au unasemaje hapo? Au kama vipi? Beba tu yote, ila sasa unisaidie jambo moja, umwambie dada yako akubali ile swala ni muoe. Ukinisaidia wewe baba nitakuwa nimefurahi sana. Ndio shilingi 50,000 ondoka naye na nitakuongezea kingine hapo.
Oh, babu, hivi unajua katika siku ambazo univunjia heshima ni leo? Inawezekana vipi mimi nimtongoze dada yangu nimwambie kwamba unampenda? Hizo kazi kuna watu wake ambao wanatongoza wanawake. Wanaitwa makungwi. Wanaitwa nani wale wanaotongoza wanawake wale?
Haya, hapo ndio utakuwa niulize, maana shabananga tayari sio makungwi wale wanaitwa makuadi.
Kuadi. Kwa hiyo unataka kunifanya mimi kuadi kwa dada yangu? Kwa babu, unajua kama nakuheshimu.
Sasa leo kuna ubaya gani hapo? Kuna ubaya gani? Sasa si swala la kumwambia tu vizuri. Mbona wazazi wake au babake mama yake anamwambia swala kama hilo, ina ubaya gani? Haya basi tuachane na hayo. Kama huwezi hiyo kazi, tufanye sasa ule mpango. Chukua 25,000 na mimi nipe 25,000 hiyo.
Oa, sikupi hela, hata dadangu mwenyewe umpati.
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, kikongwe bibi.
Au wewe ndio wale walioimba kanunua simu kampa demu, walivyoachana kampokonya. Ndio wewe?
Mimi sio huyo. Huyo atakuwa Zuchu.
Wa babu, ile pesa na matumizi mengi. Unaona mjengo hujamaliziwa huu? Mjomba wangu anatakiwa akifika hapa aone mjengo umekamilika. Good night.
Zio shilingi 50,000 ndio unataka kujenga nyumba hii? Huyu naye. Na kumbe mna majukumu mengi. Kabla mnikubali hapa nimalizie kwa kabanda kenu, mnaleta malingo. Mtazeeka nalo watakuja kulimalizia wajukuu. Shauri yenu.
Nitoke nawe mtu mzima, hivi mbele za Mungu nini nitasema? Mama, mama, unamzaa baba ukiwa umesimama, utaniparana mambo ya kubemendwa, shindo kusimama. Kikongwe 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 mke wa bibi kikongwe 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 mke wa bibi.
Jokeri! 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 Jokeri!
Dadangu samani, vipi?
Aisee, yani kuna rafiki yangu namgongea hapa muda mrefu sana, lakini aniitikii, sijui yuko mbali au la.
Ina maana hauna taarifa?
Taarifa gani?
Juzi tu alivamiwa na majambazi humu mpaka bastola zililia. Na hivi ninapokuambia dalali jana tu amekuja hapa. Kuna watu ameshapangisha. Sema tu bado hajahamia. Na kuhusiana na mwenye nyumba hakuna mtu anaofahamu yuko wapi. Hizo ndio taarifa zilizokuwepo. Sasa dadangu.
We bibi. We bibi usinitafute. Hapa amekuleta kitawi ndege. Na wewe mwanao kashakuacha hapa na siku kadhaa onekani. Sasa hapa bado unaganda ganda kitu gani na usiondoke? Si uondoke jamani.
Mimi niende wapi? Mwanangu Kitawi Ndege ndio aliyoniambia kusema hicho chumba kapanga yeye. Leo wewe kuniambia tu umepanga wewe. Alafu niambia wewe ondoka, niende wapi? Niende wapi hicho chumba? Mimi siondoki mpaka aje mwanangu Kitawi Ndege. Siondoki. Hapa kaniweka mwanangu Kitawi Ndege. Mpaka aje mwanangu Kitawi Ndege anaambia niondoke au tuondoke, ndio naondoka. Lakini mimi hapa sitoki jino moja. Nipo.
Iti siondoki hapa, chumba kapanga mwanao. Chumba nimepanga mimi, kodi nalipa mimi, nenda kuhangaika huko nipatie hela nilipe kodi, wewe ulale kirahisi. Hapa bibi huingii.
Naingia.
Tutaona.
Unijui? Mimi ndio mamake Tyson, mama yake Kitawi Ndege ndio mimi. Ukimsikia mwingine photocopy, mimi nakuja naingia. Naingia. Nakwambia nikisha. Nakwambia nikisha basi mimi kabisa hapa. Mimi. Nikisha. Ingia. Leo hapa nitaingia hapa.
Ah, dada. Nini sana unafanya?
Umekuja na mwanangu. Mwanangu Tyson.
Mama. Vipi? Yaani wewe kila siku tu nikikuona tu nagombana gombana na wasichana wadogo wadogo. Nini hiki unafanya? Alafu yaani mimi natoka huko na furaha zangu na kuja kumuona mama yangu, labda nitakuwa na furaha zaidi, yaani na zaidi nakuja kukuta mautumbo utumbo tu nayafanya. Mama ukui?
Hapana mwanangu, huyu mtoto huyu mjeuri. Hawa mabinti wa sasa hivi hawajui kuheshimu wazee. Ndio maana niko namwambia maneno ya kistaarabu tu. Hakuna shida yoyote mwanangu, haina shida.
Aya, sawa, tuachane nayo mama yangu. Mama, mimi nimekufuata. Na kukufuata kwangu nimekutana na anko nikamwambia nipeleke kwa mama ili nikamuone. Na leo hii mimi nimenunua nyumba. Nikasema nikufuate mamangu ili tukaishi wote pamoja.
Nyumba hiyo umeokota au uliuza nani baba yako?
Anko, hebu mwambie mama.
Dada, anachosema anko hapa ni kweli kabisa. Amenunua nyumba. Na sio tu nyumba, ni bonge moja la nyumba. Amenunua milioni 65.
Unasema kweli kaka?
Yaani tumeweza kukuchukua hapa tukaishi kwenye pepo ya dunia.
Kaka sura kaka kijusi aliyobanwa na mlango. Unaona mambo hayo? Mwanangu amenunua jumba au milioni 65. Kuliko wewe hicho chumba chako unachoingia na godoro la ulimi wa mbwa. Ninaondoka, kana hicho chumba chako. Nikuone kule uchukue mbaliga zako. Eti naenda kwa mama Mwagwe. Naondoka bye, kana ile kovu lako.
Haya, hicho kidole si cha kwangu.
Bye, hapo hapo. Kidole chako hichi. Kana hata aibu una. Ondokeni. Yo.
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi.
Kaka, samahani, sijui unaweza okay, sijui unaweza kunisaidia namba ya yule rafiki yako,
Rafiki yangu yupi?
si yule Kamote?
Umeenda kunichanganya wewe? Si ulimwagia maji hapa kaondoka kwa mkuku mkuku hapa. Ukasema umtaki. Leo vipi? Mbona nataka namba yake? Kinakuwasha au?
Yaani unajua si binadamu eh? Tuna siku tunaamka vizuri, kuna siku tunaamka vibaya. Sasa huwezi jua nimeamkaje leo, ndio maana nataka namba yake.
Andika. 07 mwisho 28.
Ndio yenyewe sio kama amepiga chenga. Asante inaita. Asante.
Kwenye hii dunia
Nimekwambia hapa nilipoupiga kofi siku ya kwanza kabisa hapa ndo uje.
hakuna aliyekamilika, wengi tuna imani inayofanya tunaimarika, na changamoto tunaambiwa binadamu
Ah, nishakuona wewe si hapo eh?
Njoo.
haijawahi kukwepeka, inayoninusuru nidhamu, mahali pazuri inaniweka matatizo ila najua itapita kipindi hichi. Namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini Mungu.
Sasa mbona unanipigia?
Nilitaka nithibitishe kama hii namba unipiga nayo ni ya kwako, jazima simu. Hapo nimethibitisha
Kwa umefurahi.
sana. Najua sasa hivi wakuwa umenipigia simu, huenda umekaa huko umefikiria ukasema mwanaume sahihi ambao natakiwa kuwa naye ni Kamote, na hapa hujakosea.
Dhumuni la kutafuta mpaka kukuita, kuna kitu nataka unisaidie.
Oh, jambo gani?
Kamote, najua unanipenda sana tena sana, ila mi binafsi hauko ndani ya moyo wangu. Kuna mtu mwingine kabisa ambaye nampenda, ila kuna kitu nataka unisaidie na chenye manufaa kati yangu mimi na wewe. Mimi na imani kama utanisaidia, mimi nitanufaika na wewe utanufaika. Kuna mchezo nataka tuucheze.
Mchezo? Mchezo gani unataka kunamaanisha hapa?
Ni mchezo wenye manufaa kwangu na kwako, kwa maana ukinisaidia na mimi nitakupa utamu.
We, usiseme hivyo. Sawa, lakini hebu niambie kwanza, huo mchezo ambao unataka kuumaanisha hapa ni upi huo?
Vizuri, ni mchezo wa kumtafuta Jokeri, kwa maana nimemfuata mpaka nyumbani kwake sikumpata. Kwa taarifa nilizozipata, ile nyumba ameipangisha. Ndio maana sikusita kukutafuta wewe, kwa sababu wewe una rafiki yako wa karibu sana ambaye yupo na Jokeri, hivyo huwezi kukosa kujua wapi alipo.
Oh. Sasa unaonaje kama ungeanza kwanza kunipa utamu alafu ndo nikakusaidia kumtafuta Okido?
Mchezo uko hivi, unipeleke alipo Jokeri, nikishamuona mimi na wewe tutatoka na utatafuta location wewe mwenyewe wapi pa kwenda kukupa utamu.
Wewe kama sikuamini amini hivi.
Wewe kama hutaki kufuata ninachotaka mimi, basi ondoka.
Ah, basi.
Kwenye hii dunia hakuna aliyekamilika, wengi tuna imani inayofanya tunaimarika, na changamoto tumeumbiwa binadamu, haijawahi kukwepeka, inayoninusuru nidhamu, mahali pazuri inaniweka.
Basi mama. Sawa. Nitakusaidia.
Matatizo ila najua kitapita kipindi hichi. Namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini.
Shemeji. Za saizi.
Salama.
Samahani kidogo. Ah, shemeji. Samahani. Unajua shemeji, leo ndo mara ya kwanza nimegundua kikulacho kinguoni mwako.
Sijaelewa unamaanisha nini shemeji?
Utanielewa tu shemeji yangu, kwa sababu na mimi ninachokitaka wewe uweze kunielewa. Unajua shemeji, haya ninayoenda kukueleza hapa unaweza usiniamini, ila kiuhalisia hivyo ndivyo ilivyo.
Unajua shemeji, kwani leo una nini? Mbona bado unaniweka katika mafumbo? Hebu kuwa mwazi basi, kwani kuna shida?
Sikiliza shemeji, mimi nataka nikupashe, maana hujui chochote. Unajua nimekuwa muda mwingi najiuliza ni kwa nini Mfinanga amekuwa analipiga sana vita swala la mimi kuwa na Tifa, kwa sababu nilihisi baada ya mimi kuweza kumpa Tifa mimba, yeye ingekuwa rahisi kuona huu ni muda wa hawa kuweza kuwa pamoja ili waweze kuelea hiyo mimba. Lakini ndo kwanza Mfinanga amekuwa mkali, amekuwa mkali, amekuwa mkali. Sasa nimekaa nimejiuliza, nikawa sipati majibu, ila kwa mara ya kwanza jana nimepata majibu. Shemeji, kwa taarifa yako, Mfinanga na Tifa ni wapenzi tena wa muda mrefu. Samahani lakini kwa kukufikishia hii taarifa. Nimekufikishia ni kwa sababu na mimi nimeona kwa upande wangu linanigusa. Nikwambie kitu Sonia, mimi kweli nilifanya makosa kufanya kile nilichokifanya na Tifa, ila kadri siku zinavyozidi kwenda, hasa ukipelekea kwamba tayari Tifa ana kiumbe changu tumboni, nimekuwa mapenzi yanajijenga moyoni mwangu. Mimi kwa sasa nampenda sana Tifa, ila kwa macho yangu na masikio yangu Tifa kanidhihirishia kwamba sipo kwenye moyo wake na mwanaume aliyoko kwenye moyo wake ni Mfinanga peke yake. Na nikwambie kitu, hata ujio wa Tifa hapa kuja kukusaidia wewe, hizo ni geresha. Yule ametaka kuja ili kuweza kuwa karibu na Mfinanga. Shtuka shemeji, usiwe kama babu jinga. Na nikwambie tu, hata kwa upande wangu nimeshaanza kuingiwa na mashaka, huenda ile mimba ikawa sio yangu na ni ya Mfinanga. Na nasema haya kwa ushahidi. Unajua shemeji, kumpa mtu mimba sio swala dogo. Yaani unatakiwa ufanye kazi ya ziada mpaka kuweza kukifikia kizazi cha mwanamke umpe mimba. Lakini siku ile mimi na Tifa ilikuwa kidogo tu. Yaani nakwambia ilikuwa kidogo kiasi cha kwamba ilikuwa ni ngumu mimi kuweza kuamini kwamba mimba imeweza kuingia. Sasa nakupa kazi mhanga mwenzangu, jaribu na wewe kulichunguza hili swala, halafu majibu utayapata.
Ila mumeo sio mtu mzuri na hata Tifa sio mtu mzuri kwako Sonia. Shemeji, mbona hivyo sasa?
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi. Munang'ang'ana ng'ang'ana, kutwa wishi kunifuatilia, umenasa kwa kijana, usiku simu unajililia. Kwako naona mapenzi, kwangu razi unaniachia, na kuheshimu kama mama mzazi unanichulia. Tena ngozi imesinyaa, maji ya jioni, jua limezama. Nitoke nawe mtu mzima, hivi mbele za Mungu nini nitasema? Mama, mama, unamzaa baba ukiwa umesimama, utaniparana mambo ya kubemendwa, shindo kusimama. Kikongwe, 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 umri wa bibi. Kikongwe, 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 kikongwe,